Kocha mpya huyu wa timu ya taifa ya Ufaransa kwa maana ya Zinedine Zidane Zizou. Na mlenki kwenye terminology moja ambayo ni lazima akaifanyie kazi ili awe miongoni mwa makocha watakaofanya vizuri sana kwenye timu ya taifa ya Ufaransa. Nje na hapo anaweza kaanza kukutana na makelele kwa muda mchache sana atakaokuwa ameingia. Kwenye finance kuna kitu kinaitwa business statistics ambayo una determine result kwa kuangalia graphs na kwendaje. Ukilitazama taifa la Ufaransa, graph yao inashuka. Kuna vertical na horizontal, lakini ukijaribu kutazama graphically, mathematically graph ya taifa la Ufaransa kwenye performance ndani ya pitch inashuka. Kwa nini inashuka? Kwa sababu ukiwatazama Ufaransa mwaka 2018 walikuwa ni machampioni pale Russia, miongoni mwa taifa ambalo lilikuwa bingwa kombe la dunia. Ukaenda mwaka 2022 pale nchini Katari walifika fainali wakacheza na Argentina wakawa mshindi wa pili na Argentina akawa bingwa. Maana yake kuna nafasi moja wakadrop. Angalia grafu inavyoshuka mwaka 2026 kombe la dunia lililoandaliwa pale nchini Marekani pamoja na Canada. Umeona badala ya kushika nafasi ya kwanza ama ya pili wameshuka zaidi tena, wamekwenda kucheza third runners, nafasi ya tatu, walikwenda kucheza na timu ya taifa ya England kwa maana ya Waingereza hawa, moja ya taifa bora lenye vipaji vikubwa kama wakina Ivan Toney, unawazungumza akina Morgan Rogers, vijana wadogo kabisa kama Bukayo Saka na kina Eberechi Eze. Umeona wamefungwa goli nyingi, goli 6 na wameshika nafasi ya 4. Grafu ya Ufaransa inashuka. Maana yake starting point ya mwalimu wa kikosi cha Ufaransa unamzungumza Zidane anatakiwa kuanzia pale, kwa sababu taifa la Ufaransa linahitaji kuwa ni taifa bora zaidi na ni taifa ambalo limetengeneza revolution ya football barani Ulaya. Ni taifa ambalo ule mfumo wao wa sera ya assimilation policy ya kuintegrate na Afrika, wao hawajawahi kukosa watu bora kwenye squad yao. Ufaransa hawajawahi kukosa watu bora kwenye squad yao kwa sababu wako wengi sana watu ambao wametokea barani Afrika, wako Paris ambao wamepewa uraia na mara kadhaa wanakwenda kucheza kama Wafaransa. Sasa kwenye grafu hiyo anatakiwa kuipandisha. Anatakiwa kuipandisha kuanzia wapi? Anatakiwa kuipandisha kuelekea kwenye mashindano ya Euro yatakayofuata. Anatakiwa kuipandisha kwenye mataifa, kwenye kombe la UEFA Nations League. Anatakiwa kuipandisha grafu kwenda kwenye kombe la dunia la mwaka 2030, wakati dunia itakwenda kucelebrate, kusherekea happy birthday ya miaka 100 ya kuanzisha kwenye kombe la dunia, kombe ambalo Hispania hawa pia pamoja na Ureno bila kuwasahau Morocco wanakwenda kuwa host nations. Maana yake nini? Anatakiwa kuhakikisha kwamba kabla ya kufikia hiyo miaka, unapofundisha timu ya taifa, mechi zako wewe ni international friend game na tournament game. Yaani wewe unapofundisha timu ya taifa, mechi zako ni mbili tu. Kuna mechi za kirafiki za FIFA, halafu na mechi za mashindano yanayosimamiwa na FIFA, yanayosimamiwa na shirikisho husika ulilopo kwa maana ya UEFA. Maana yake atakwenda kusimamia hizo mechi. Sasa kwa sababu taski ni hizo za Zidane, nini anachokwenda kukifanya? Bahati nzuri ana wachezaji bora sana kama Kylian Mbappe. Maana yake nini? Anatakiwa kwenda kutengeneza timu itakayokuwa inatengeneza support, kwa sababu nimeona moja ya kitu ambacho timu ya taifa ya Ufaransa ni kama wanatengeneza isolation. Mfano mtu kama Mbappe amefanya jambo kubwa sana la kufunga magoli mengi pale La Liga. Amefunga magoli mengi kwenye timu ya taifa ya Ufaransa na amekuwa anafanya vizuri sana, lakini anaonekana kama timu kuna mahara siku hizi haimbebi. Maana yake nini? Lazima Zidane asiende kutengeneza timu ambayo itakuwa na most talented player ambao wanategemea individual brilliance, yani ule ubora na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja pekee uweze kuamua matokeo. Hapana, lazima akatengeneze timu ambayo itakuwa na teamwork ili aweze kushinda. Tofauti na hapo, manake Spain hizi timu ataendelea kuzisumbua sana kwa sababu zenyewe zitaendelea kubaki na majina badala ya kutengeneza timu iwe collective responsibility ili iweze kupata matokeo. Lakini kazi zinazomsubiri ni hizo, na mimi naamini kwenye uwezo wa Zidane, ila Apatie kwenye kuita wachezaji wa timu ya taifa, asikosee.
Okay.
Nani anastahili kuitwa na nani astahili kuitwa.
Kuitwa.
Wakina N'Golo Kanté umeona juzi wameitwa.
Hata.